Hello family, habari za leo, hamjambo? Ni matumaini yangu ya kuwa muwazima kabisa na tayari kunisikiliza. Leo ninalo jambo muhimu sana nataka kuambia. Jambo hilo ni jambo linalohusu mazoezi ya mwili. Mazoezi ya mwili ni ya muhimu sana. Nafikiri utakubaliana na mimi, mama ama baba ama yeyote katika nyumba pale, mtakubaliana na mimi kwamba tumekuwa tuna dhana ya kusema kwamba kazi niifanyayo ni mazoezi tosha. Sijui kama wewe umewahi kusema hivyo, lakini mimi nimewahi kusema hivyo kwamba nimeshughulisha mwili wangu vya kutosha. Niliinama, niliinuka, nilifanya hiki, niliangalia huku, nilifanya hiki, imetosha. Mwalimu naye anaweza akasema, mimi leo najua darasani huwa hatukai na nimezunguka mstari hadi mstari na kurudi, hiyo yatosha. Lakini nataka niseme hivi, akili ya mwanadamu ni ya ajabu sana, kwa sababu unapofanya ualimu ama unazunguka huku na huku, ama wewe mama uko sokoni unauza, unampa huyu, unageuka huku, ama mama ulioko nyumbani unafagia uwanja, unamaliza, unakwenda unafua, yani hiyo ina maana mwili wako unapata mazoezi, unakwenda unapika. Kwa hiyo wewe unaweza pia ukaniambia kwamba nimefanya mazoezi ya kutosha, lakini kama nilivyokuambia, akili ya mwanadamu, yale uliokuwa unayashughulisha, unaishughulisha hiyo akili kufanya hivi na hivi, ilikuwa inajua inafanya vitu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akili yako yote ilikuwa ni hivyo vitu. Hapo hujaufanyisha mwili mazoezi, yani hujautiisha mwili katika mazoezi. Mazoezi yanatakiwa wakati wake pia. Yani akili yako inapotenga ule muda kwamba sasa naenda kufanya mazoezi, kiviungo vyote vinakubaliana ni mazoezi. Sio vile viungo vinakubaliana ni kazi, tuko kwenye kazi. Hapana, viungo vyako vinakubaliana kwamba na akili kwamba sasa huu ni muda maalum wa mazoezi. Si mazoezi makubwa, si lazima uende gym. Kwa mfano, mazoezi tu ya viungo. Sasa ndio ulikuwa ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifagia, ukiuza, ukifanya hivi. Lakini ile sasa nimetulia nafanya mazoezi, si hata ya muda mrefu. Ile tu viungo vyako kuvifanya viungo vyako hivi, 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 ha? Hivi, hivi. Akili yako sasa inajua ni inafanya mazoezi, kwa hiyo viungo vile vinakwenda sawa sawa na jinsi ambavyo una akili inaviambia ama wewe unaviambia vifanye. Lakini ulipokuwa ukizunguka zunguka huku na huku na huku na huku, akili yako ilikuwa inajua iko kwenye kazi. Mwili wako, system ya mwili ilikuwa imejiweka kwenye kazi. Kwa hiyo system yako imeenda kikazi, lakini sasa hivi unaisimamisha system, akili inauambia mwili sasa unatakiwa unyooke, ufanye hiki, ufanye hiki. Sasa aidha unaweza ukatembea dakika 30 kila siku. Okay, ukisema hiyo dakika 30 nitaitoa wapi? Kwanza nimerudi nyumbani nimechoka, nimetoka kazini, nimetoka ofisini. Lakini basi kuna ile kufanya jogging, yani ile kukimbia kidogo kidogo tu, yani kidogo kidogo tu, lakini umeiambia akili nakimbia kidogo kidogo tu kwa dakika 15 zinatosha. Ni jambo gumu, ni jambo jepesi pia ukiwa umeamua na kuiset akili yako, kuitiisha akili yako kwamba hata kama ni dakika 10 basi uwe umetiisha akili yako kwamba hizi dakika 10 mwili wangu tunaenda kwenye mazoezi. Sawa jamani? Basi nisiongee tu, mi mwenyewe ni mfano halisi. Utaniona nimekutengenezea ka video kidogo, utaniona nikifanya jogging, utaniona nikitembea, na utaona yani nimetenga muda.